Kuna saa wangu unatetemeka sana. Kutetemeka Bwana. Hey, we. Anatetemekanga sana. Hii ni wakati ule ulikuwa unazaliwa, ulikuwa unakataa kuwa na uhai kwa moyo, ukufe kwa tumbo ya mama. Na hiyo ni laana ya kuanga chini ya njiwa kule ambapo utazikwa, maiti yako mahali itakuwa, unakuanga chini ya maiti yako ukufe kupitia mwanaume kufa na mwanamke kufa. Na vunja ishara, umetoka kwa laana ya maisha ya chini all the time. Namba tatu, umeachiliwa kutokana na uchawi wa kutokuwa mwanamke kwa mwanaume wa mtu yote duniani. Hivyo kuolewa kulifungwa ikakuwa hutaikaa na mwanaume yote duniani. Namba 4, umeachiliwa na maisha yako imewekwa huru, umetoka kuzimu, unakuanga kuzimu tangu uzaliwe mpaka siku ya leo. Milango ya kuzimu ninaifunga na kuilaani kwa jina la Yesu Kristo. Touch Holy Ghost in Jesus name. Navunja madhabahu ya milango ya kuzimu, navunja covenant Gahasara Mazaya, achiliwa, achiliwa hiyo damu ya nyoka toka, navunja, navunja hiyo damu ya nyoka, navunja kwa jina la Yesu. Hiyo damu ya nyoka toka ndani yake, damu ya maiti Gahasara Mazaya, katika kwa jina la Yesu. Fire of the Holy Ghost, touch, touch, touch. Laana ya chuma maiti madhabahu navunja na mawe maiti, navunja ishara kwa jina la Yesu. Rahasaya, nyoka zote, madhabahu ya nyoka akili, navunja ishara na kisilani ya nyoka navunja, itoke katika kivua, itoke katika nywele, achiliwa, toka kuzimu, Gahazaramazia, in Jesus name. Toka kuzimu, toka kuzimu. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, touch, touch, Holy Ghost. Where? Yasia, it is finished. Ametoka kuzimu. Hiyo ndio ilikuwa maisha yake ilishikwa hivyo, na ndio naona Mungu anamwendea mpaka mahali alizikwa. Akizaliwa amewekwa chini ya maiti yake vile itakuwa mchangani. Huyo alikuwa atoke na nini kama hakuna nabii? Asaya. Shukuru Mungu, haleluya. Unastahili kuwa uko huku kwa sababu huko kumeisha, kumemalizika huko. Huyo amewekwa huru milele. Tunashukuru na kushukuru Bwana Mungu wa roho za manabii. Pokea sifa Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Amina. In Jesus name. It is done completely. Zaya zaya. Na hii si ya kawaida, nasikia raha saya. Kuna saa unakuanga hauna appetite ya kula ama hamu ya kula chakula kwa muda kwa muda natokeanga.
Ni ukweli.
Hii ni katikati ya tumbo yako na katikati ya tumbo ya baba na mama. Kucha zote za tumbo zako na kitovu ziliibiwa na wao, na ukakuwa ni masikini, itakaa chini ya mabati duniani. Na vunja ishara hiyo ngome covenant na madhabahu na katakata katika kichwa, katika mwili. Wazimu wa nywele umepasuka na mikono uliyopewa ya kuiba watu ikipeleka kuzimu kwa uganga imevunjika. Ishara ya mikono ya nywele zimevunjika hizo madhabahu na lahana kwa jina la Yesu. Nafunga mlango wa shetani na ngome za uganga, ninavunja kwa jina la Yesu. In Jesus name. Mwamba shetani, madhabahu yake na covenant ninavunja kwa jina la Yesu. Rahasaya, umetoka kwa laana ya kutolewa kwa sababu uko na mgongo Na laana ya kutolewa kwa sababu uko na tumbo, na laana ya kutolewa kwa sababu wewe ni mwanamke. Amina. Na vunja ishara, maisha yako yamefunguliwa na umeacha kuwa masikini kuliko umasikini wa maiti kaburini, iliyekufa bila pesa na kazi na Mungu. Zaya zaya. Na vunja ishara, majina yako imetoka chini ya bahari, mahali familia yenu ilizikwa chini ya bahari na kando ya ufuo wa bahari, ishara kwamba wewe ni mganga wa nyota na mganga wa kazi ramaza ya uzazi na kazi ya uzazi ya watu. Na vunja ishara hiyo madhabahu na covenant gahazaramazi in Jesus name. Rasaya. Achiliwa, achiliwa kutoka baharini, kutoka baharini, kutoka baharini. Fire, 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 fire in the name of Jesus. Touch, touch, be delivered in Jesus name. You are free kwa jina la Yesu, in Jesus name. Umewekwa huru, uko sawa. Umepata breakthrough ya mwili wako. Viungo zote za mwili ziko na breakthrough ya kuabudu Mungu na kuishi na Mungu. Shida ilikuwa ni hiyo, haukuwa na breakthrough ya mwili wa kuabudu Mungu. Mnajua roho iko, lakini mwili hufungwa pia usiabudu Mungu. Kwa hivyo mwili na roho zimeachiliwa na watu sasa wamependa Mungu. Rahasaya. Hizo shida ziko ndibu sana. Nashukuru roho nabii. Haleluya. Ni ushuhuda wa Bwana Yesu Kristo. Ufunuo wa Yohana 19 inasema roho ya nabii ni ushuhuda ya Bwana Yesu Kristo. Amina. Raha saramazi. Kuna pia saa ingine unashikangwa na kutetemeka mpaka unashindwa kutamka neno kwa haraka, ama kwa neno inafungika maneno.
Ni kweli.
Ya, hiyo ni lahana wakati ulikuwa 3 quarters ukizaliwa na mama. Mchungaji kwa kanisa mahali mlikuwa mnaenda alikuwa na kuombea ukufe kupitia sadaka za minguu za baba na mama ni za kuwa Kristo duniani. Na vunja ishara roho ya maiti katika shingo, madhabahu na vunja. Hakuna siku utakufa ukiwa kwa matanga ama ukiwa mochari ama ukiwa mahali kuna maiti kaburini. Namba 3, Mungu amekuondoa kwa hasara ya kuwa na watu wabaya kwa laini ya pesa. Namba 4, Mungu amekuhurumia uishi na familia duniani. Ilikuwa kama kitobu kitakatwa duniani. Hakuna siku utaishi na mwanamke mpaka Yesu akuje. Na vunja ishara kuombea ukapate mwanamke ambaye mtaishi naye mpaka Yesu akuje, kuanzia saa hii na milele. In Jesus name. Breakthrough imeachiliwa ya harusi takatifu na ndoa. Alafu namba 6, umeachiliwa kutokana na laana ya kuhesabu pesa ukiibiwa na mate ndani yako. Kuna mate ya lahana ya mwanamke kujihesabu ndiye ataolewa na wanaume wote. Alafu mwanaume kujihesabu ataolewa na ataoa wanawake wote duniani. Zaya zaya razi. Kifungo cha watu kutokoka kila heri ya duniani kimevunjika na heri ya hii imewekwa huru, na wewe uko huru milele. Bwana akubariki na akutendee mema. Nyoka 7 zimeondoka chini ya kitanda ya baba na mama na umewekwa huru in Jesus name. Zilitoka kwenu nyumbani huko ushagu, roho za nyoka 7 ziko chini ya kitanda ya baba yako na zimeenda. Alafu 3 ziko karibu na choo. Na vunja ishara zimeondoka hizo nyoka, nimezilaani na kuzifungia mbali kwa jina la Yesu. Kuanzia leo you are free. Ajali imeondoka, umalaya wa pesa na pesa umevunjika. Zaya zaya, shingo yako na koo zimeachana. Usiwi kufa kupitia kusikia jandoko kwa mwanamke aliyekujua kimwili kama mwanamke na akakujua kimwili kama mwanaume. Na vunja ishara hiyo. Alafu namba 3, umefungiwa mlango wa wizi na ukora wa magari na vitu zote za rohoni zako zimekurudia katika siri ya kucha. Kucha zako nimezifunga zote wai zote kwa jina la Yesu. You are free in Jesus name. Njiwa yako imerudi, iliibiwa, inafanyanga biashara na watu wale wanafanya biashara wakiwa uchi duniani. Sijui ni watu gani hawa. Navunja ishara hii, umetoka kwa hiyo roho na Mungu amekuponya kuwa hai duniani. Roho ya mauti na kifo navunja, be free in Jesus name. Uko sawa? Ura asaya. Kuna saa ingine unatembeleangwa na harufu isiyo ya kupendeza.
Kweli kabisa nabii.
Inakuangaje hiyo?
Harufu chafu saa ingine kama ya choo.
Ya, inakutembeleanga hiyo. Hao ndio wanakuanga wageni wa passport. Wageni wa passport, na ofisi yako inafunguliwa na hii harufu kahasaya. Hiyo ni nini? Ulikula uchawi na uchawi ukakuabudu mpaka saa hii unaabudiwa na uchawi. Na vunja ishara hiyo. Namba 2, huo uchawi pepo yake imekufa. Nimekata hiyo uhusiano wako na watu waliokufa zamani na wale watakufa Yesu akiwa anakuja. Utakuwa ndani, utaona Yesu. Ulifungwa hivyo. Na vunja ishara, Yesu akikuja dakika hii utakuwa unakufa. Namba 3, hiyo laana imevunjika rahasaya. Pesa yako imekurudia na umeacha kufanya kazi na watu kunguni duniani. Watu kunguni duniani ni watu wako na majini. Wengi wanakujanga kwako, wanatumangwa asubuhi. Watu karibu 49 na wanafika wawili, wale wengine wanambaki huko Kenyatta Avenue. Na vunja ishara hiyo na kuombea ukabarikiwa na watu wale wanastahili katika hiyo kazi ya passport na kila kitu unafanyanga. Kwa jina la Yesu, rahasaya. Madhabahu ya mikono yako imevunjika na mambawa ya nyoka imevunjika na umalaya wa pesa na pesa, umalaya wa makamazi na makamazi, na umalaya wa koo na shingo kazaya. Na vunja ishara, achiliwa, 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 fire of the Holy Ghost, achiliwa. Na vunja madhabahu, na vunja laana in Jesus name, fire of the Holy Ghost. We umewekwa huru. Mungu akubariki. Imeenda haraka haraka. Asaya, karibu. Kuna saa ingine wanga rasaya unachomekanga sana, sio unachomeka wapi, lakini kuna moto unakuchomanga
Mwili.
mwili. Oh, kumbe unajua. Nashukuru Mungu, haleluya. Haya, wakati ulikuwa unazaa ile stima na moto ambao ulikuwa ni watoto kwa shingo na koo na kichwa na mwili mzima, ulifanywa kuwa utakuanga na wanaume 50 ndio watakuoa. Na vunja ishara polygamous spirit, na ivunje itoke katika nywele zako zote, na hakuna siku pilo yako itakuwa inakukizi kama mwanaume majini, pilo wanga nakiziwa na mwanamke majini. Na vunja ishara namba 3, hiyo madhabahu imevunjika, akili ya chuma imekufa ya shetani na mawe ya chuma, na vunja ishara ya shetani zaya zaya, mulima wa chuma na vunja na njiwe, na pasua hiyo madhabahu, na vunja wazimu, laana za damu na vunja katika jina la touch in Jesus name. Na achilia power ya damu ya Yesu, power ya damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu ikutakaze, ikutakaze, ikutakaze in Jesus name. Be touched kwa jina la Yesu. Yes, Sarabosa. Hiyo nyoka inapasuka kama maiti na saa, na vunja yele babeni, fire of the Holy Ghost, na vunga kucha na mwili, wazimu wa kurukaruka kama njua ya wazimu, na vunja wazimu wa njua, razaya, razaya kwa jina la Yesu, touch Holy Ghost in Jesus name, fire. Moto, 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 touch hiyo kichwa, choma kichwa, chomeka, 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 umalaya, ukaba, toka, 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 toa, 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 toa yote, toka shetani, toka, toa yote, toa yote, toa yote, toa uchawi, toa uchawi, toa roki, toa roki, toa uchawi, toa uchawi, anasa, toa mapenzi ya nyoka, toa kwa jina la Yesu, touch Holy Ghost, fire. Woo! Thank you Jesus. Harimas ribazia. Hashasha. Mnaambiwa mshukuru Mungu. Haleluya.
Enzi na ufalme wa Roho Mtakatifu umetawala hii madhabahu. Haleluya, ufalme wa Roho Mtakatifu umetawala hii madhabahu forever. Kila mtu ni one touch, anakuwa touched, anapona mwenyewe. Haleluya. Hiyo ndiyo tulikuwa tunangojea. Yes, next. Rasaya kusa razi. Shida ya kuumwa kuumwa na mwili, kama unadungwa ndungwa hivi.
Ni ukweli.
Ya. Ninafunga mikono ambaye inakupeanga nguvu ya kuwa pepo na shetani. Navunja madhabahu ya mikono, navunja ishara na miguu. Saya saya. Kucha zako ziko baharini sai. Navunja ishara ya kuna kukulisha watu uchafu waliosaliwa nao na wazazi wao. Navunja ishara, macho na sauti imekufa ya Mungu. Ziribosa, umetoka kwa njia ya kaburi ya maiti. Rasaya, shingo yako imeacha kuwa na spirit ya paganism na pepo ya paganism, na vunja ishara kwa jina la Yesu. Naomba ukachiliwe. Rahasaya. Kuna makaburi 9 na yavunja na kuiua sauti ya makaburi, ninachoma na moto wa Roho Mtakatifu na kutakasa na damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, in Jesus name. Mahasaya. Chini ya magoti yako ukiwa kwa tumbo ya mama, hakuna kuja kukwamisha mdomo kuwa na Mungu na nguvu ya Mungu. Na vunja ishara namba 2, magoti imetoka na uchawi, thunder na lightning, madhabahu zimevunjika kwa jina la Yesu. Mawe imevunjika kwa magoti, chuma kimekufa. Touch, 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 touch. Holy Ghost, Holy Ghost, touch. Rasaya. Ninafunga mlango wa shetani, kioo, madhabahu ya kioo shetani kwa macho, navunja rasaramasaya. Toka katika laini ya umalaya wa nyama na damu Asia. Navunja ishara, nywele zimekufa katikati yako na umetoka katika wizi wa nywele. Navunja ishara, majina hisia yako imevutika na nguvu za giza zimevunjika hiyo madhabahu. Laana za uchafu wa mwili, kuumwaumwa na majini, na kemea kuumwaumwa na shetani. Nimelaani hiyo macho na kucha kwa jina la Yesu. Achiliwa na ukawekwa huru in Jesus name. Rasaya. Laana ya vitanda imevunjika, kitanda ya mwanaume na mwanamke aliyeumbiwa katika akili na mwili, na ivunja katika jina la Yesu. In Jesus name, uko free. Umepona.
Confirmation ni venye umenisimamisha magoti ilikuwa imekataa, lakini sasa niko sawa.
Ilikuwa imekataa nini?
Ilikuwa inakaa kama imefungwa, iko numb.
Oh, na sahi?
Sasa niko sawa.
Basi umesikia hiyo magoti hiyo.
Hapana.
Yes. Kuna saa ingine ukiwa kwa sijui unapendanga mazoezi. Ukiwa unafanya mazoezi ama uko kwa mazoezi, unasikianga kulia. Sasa uko kwa mazoezi na unalia nini?
Ni kweli ninapenda, ni kama ninakimbia, nasikia kulia.
Nimeona hiyo uko kwa mazoezi lakini wewe unasikia kulia. Sasa uko kwa mazoezi utalia saa ngapi? Na ulikuwa kwa mazoezi. Hii mambo nayo ni kali hii. Nini hiyo? Arasaya. Okay. Majini, kichwa ya majini, mwanamke amevunjika katika kichwa yote. Mwanaume amevunjika, shetani amekufa ndani yako. Navunjisha wazimu wa kuchoma nyumba yote, umekufa haraka. Moto umechomeka huo. Kiberiti maiti. Eta kiberiti maiti. Navunja ishara ngome ya kiberiti ya shetani ndani yako, ya kuiba sauti za watu na kubadilisha watu kuwa malaya, kuwa walevi, kuwa watu wahoni, blindness. Navunja ishara kwa jina la Yesu. Kila madhabahu ya kiberiti navunja ishara, covenant ya kiberiti navunja ishara, pepo ya kubagawa navunja ishara, navunja madhabahu ya pepo na roho ya kubagawa kwa jina la Yesu. Tetemeka toka, tetemeka, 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 tetemeka kwa jina la Yesu. By fire, by thunder, by thunder, by fire, Kwa jina la Yesu. Tetemeka, toka shetani, toka kaburi, toka, toka, touch, toka nyoka. Rasi imeisha. Hai. Ni upendo, upendo wa Yesu ni wa milele. We razi. Back to the sender. Shh, unaenda wapi? Hapo chini, rudi hapo chini kwa jina la Yesu. Lala kama mtoto mdogo, lala. Yes, relax, relax. Relax. Prophetess, unaambiwa utakuwa ukicommand hizo vitu zinaanguka hivi. Unacommand shetani, unacommand mtu. Nasikia spirit, roho wa Mungu anasema hiyo. So be keen and be alert. Asaya. Mumeona the amri ya command ya spirit. Naweza kucommand ufanye kitu hapa. Lakini siwezi kukuaibisha. Naweza kucommand nifanye, ndio wanganga wanga na command wanafanya vitu hadharani. Naweza kucommand ya. Imekuwaje? Jamaa ako wapi? Ni utukufu huo. Unaitwa utukufu wa Mungu. Sasa tunafurahia hizi vitu za aina hii. Eustace yuko hapo? Ah, thank you very well. Yeah, yes, yes. Sasa hii ndio kazi hii. Hii ndio kazi ya kwetu hii. Tumefikia huko. Yes, wacha huyu alale. Lala kabisa kwa jina la Yesu. Tulia hapo. Mwingine next. Usiongope, utaenda hapo chini tu. Nauliza na hizi kati ikiruka juu wataona ni si uko na trouser na mbaika. Siku hizi mnajipanganga hata kureibiwa hakuna. Utapiga nduru mtu akuje. Usiku usiku unajifunga sana, unajitahidi. Matrosa nini mbaika hizo vitu. Usiendange na sikati kafukafu. Ni kama uko kwa nyumba yako. Mungu atusaidie sana. Yasaya. Unaongopanga kuona maiti.
Ni ukweli.
Maiti, maiti inakusumbuanga sana. Haya. Katikati ya meno na mifupa ile mwanamke anaitangwa mwanamke na mwanaume anaitangwa mwanaume. Zaya saya, madhabahu imevunjika ya nyoka. Lightning, rainbow ya shetani imevunjika kwa jina la Yesu. Mawingu ya uganga imevunjika na roho ya mauti imekufa in Jesus name. Umeachiliwa kutokana na laana ya kuumwa na nyoka 9. Na vunjishara hizo nyoka, nafungia mbali madhabahu ya kuumwa na nyoka. Na vunjishara rasaya. Urefu wa mikono yako na urefu wa miguu umeachana kwa jina la Yesu. Hakuna kukalia njua ya mwanamke akizaa na mwanaume akitafuta mtoto kila mahali na mwanamke. Na vunjishara hizo mikono, achilia, achilia by fire, by thunder. Achilia hiyo mikono, toka hiyo silaha na ua ya mikono ya shetani na miguu in Jesus name. Nywele za kichwa toka, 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 ishara ya maiti, ishara ya maiti kwa nywele, na vunja na kuharibu rasaya. Touch kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wekwa huru kwa jina la Yesu. Wekwa huru kwa jina la Yesu. Wekwa huru kwa jina la Yesu. Shh, shh, fire, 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 fire. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, touch kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, be delivered. Kwa jina la Yesu, be delivered. Kwa jina la Yesu, be sanctified. Risaya. Shh. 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 Rasaya, Rasaya, Rasaya. In Jesus name. Bado kuna kitu mbaya hapo. Shh. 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 Yes. Shh. Ndio hicho kitu kibaya, kata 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 kata, fire fire, stima ya Mungu, kata kata, nafunga hiyo mikono na miguu, kata kata hiyo kitu kibaya, toka toka toka, fire, toka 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 toka. Unaona uzuri wa mbaika. Sasa ingekuwa zikati kavu na ofisa amekuja bila leso hapa. Ofisa hauna le tapika nyoka, tapika nyoka, tapika watu uliomeza, achilia kwa jina la Yesu, achilia, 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 tapika, tapika. Shetani amemeza Ayubu 20:15, shetani amemeza, atalazimishwa na Mungu atapike. Tapika kwa jina la Yesu, tapika kwa jina la Yesu, tapika kwa jina la Yesu, rudi chini kwa jina la Yesu. In Jesus name. Yeah. Hey, kuna kitu kibaya ndani. Mawe, mawe uliomeza, huo na huo mchungaji, huo na huo wokovu, na vunja ishara hiyo mawe, hiyo chuma na vunja rasaya. Yes. Yes, wizi wa labor pain. Na vunja ishara ukizaa unaiba labor pain. Labor pain uliyeiba, achilia, achilia, tapika, tapika, achilia watoto, achilia wanaume, wanawake, watoto wa kike na wa kiume, achilia kwa jina la Yesu. Fire. Touch. Be scorched. Be scorched by the fire of the Holy Ghost. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, touch, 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 touch. Shh. Yay! Yes. Eh? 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 Anaita wachungaji wa mzaidi. Unaweza vutwa kuja hapo. Magnetic power. Magnetic power ya maiti. Katika sha sha. Msalaba. Huko na msalaba wa usherati wa kichwa na kichwa. Msalaba wa usherati wa matiti na matiti. Touch. Ukitaja anakuja huko. We shika, unaona mwache hapo, unaona angalia. Usizuie nini kamera. Wacha kamera ifanye kazi. Saya saya. Nani si uburute miguu na huko wewe. Burute miguu na burutanga na miguu huko. Burutana. Yes, yes. Yeah, yeah. Hiyo ni kago ya mbinguni hii. Ni luggage ya mbinguni iko hapa. Eh? Muziko imani. Muziko imani uko down. Hallelujah. Tunashughulika hapa. Kuna msalaba mwingine wa mapenzi sio ya lali ya nyoka na nyoka kwa tumbo yako. Na vunja ishara, achiliwa. Ngabu lonja zaliwa miezi 2 huko na nyoka, mapenzi ya nyoka. Hiyo nyoka na katakata, touch. Toka. Shh. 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 Eh?
Ulikuwa unaogopa kuanguka, uko wapi? Chini. Nimewambia nini? Atakula chini. Mtakuwa mwekukula chini. Kwa lazima. Bila imani yenu mnakula chini. Niliitwa nikaitika, Mungu Baba oh, ni mwema. We, panda mlima wako peke yako. Hii ni mlima hiyo. Panda mlima. Naona mali ameshika. Hapo ndiye anaibanga vitu anaweka. Ninawajua. Na vile niliwajua nitawategua. Pastor, hii ndio kazi mliitiwa. Sio kazi yako. Niko na kazi lakini hata nyinyi mliitiwa hii. Utakutana na pepo kama iko ibada utaifanyia nini? Na lakini mko kabadi hapa mko na nabii wa milele. Ndiye anandilu na hizi. Hii ukikutana kwa ibada yako, ibada itasimama kutoka asubuhi mpaka jioni. Haiendi. Na ukimshika atakuuma koo. Shetani umia bila kumuumiza. Shetani umia ndani yake. Umia, teseka, teseka. Shetani teseka bila kutesa yeye. Teseka, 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 teseka shetani na kufunga kinywa. In Jesus name, fire of the Holy Ghost. Huyu ndiye anaitangwa shetani mwenyewe. Alikuwa hapo ndani. Nyumba yake ni blanda. Nazijua haji niko connected na nani? Holy Ghost. Holy Ghost ndio nilipewa siku ya Pentecost. Akina Peter wakipokea, hata mimi nilipata hiyo neema. We, ya mataifa. Hautazaa kanisa tena, hautazaa kitu hapa tena. Queen of the sea, ninakuamuru ukufe saa hii. Queen of the heaven, ninaua wewe katika jina la Yesu. Queen of the universe, die now in the name of Jesus. A queen of the land, die now kwa jina la Yesu. Ah, meumia bwana, damu inatoka. Hii imekuwaje? Hakuna kuwabia mimba kwa haja bila mimba. Zaya zaya. Na vunja ishara, achiliwa. Achiliwa, achiliwa kwa jina la Yesu. In Jesus name. We. Maisha ni ngumu bila Yesu. Maisha ni ngumu bila Yesu. Rahasa rabasai. Sasa ako sawa. Pokea nguvu ya kuamuka na uponyaji. Na hiyo shida ya mapua kutokwa na damu imevunjika na imesimama milele. Shetani mtoke milele in Jesus name. Mwachilie, mwachilie, mwachilie. Na kuombea amani ya kulala in Jesus name. Pumzika kwa jina la Yesu. Imekuwa ni kazi. Msaidie. Saidia, saidia. Saidia, saidia. Siku moja utasaidiwa. Saidia, saidia. Siku moja, siku moja utasaidiwa. Ya, anapona kabisa. Ni ugonjwa vile wangu unapona, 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 sasa anapona, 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 anapona. Sasa atakuanga Mkristo halisi. Na kuombea nguvu za uponyaji na utakaso wa Yehova kwa jina la Yesu, in Jesus name. Alimasaya. Hiyo ni kifo kimetoka, kimekufa.
Na vunja laana ya kifo na mauti katika damu. Kwa jina la Yesu, achiliwa, hakuna kuteseka tena. Ndio unaona mtoto nilipata anamuombeanga sana, sasa ni hiyo problem inasumbua. Ilikuwa sasa siku yake ni leo. Na ni vizuri kuja katika hizi ibada za ukombozi. Ya, amuka kwa jina la, pokea nguvu ya kuamuka kwa keti kwa kiti. Kwa jina la Yesu. Mushikilie, kuamuka ni ngumu. Amewezwa. Amewezwa kweli kweli. Nimewezwa na Yesu wa mbinguni. Nimeweza kuwezwa. Haleluya. Mushikilie wawili. Ni heavyweight. Anakuanga heavyweight. Hata haoni. Ajui yako wapi? Ametoka kwa ward. Ward ya mbinguni. Mupeleke kwa kiti yake mahali alikuwa. Pokea nguvu. Uko na kamobu hapo ulini saya samasaya. Unakakoekanga hapo nje ni wakati wa deliverance. Si tutaanza kununua ile tumbeseni ya kutapika, manake metapiko itakuwa too much. Sasa nimeingia ile deliverance yenyewe. Hallelujah. Ile sasa kutapika kutakuwa too much. Vomiting will be too much. People will vomit here. Yes. And the people will susu here. I'm telling you the truth. People will be delivered in that side, in that island. It will be touched. Niliitwa complete. Nabii wa milele sasa si mpaka atengeneze watu wakuwa milele. Hakuna watu kufa kufa hapo ovyo ovyo. Watu watakaa miaka nyingi sana wakitukuza Mungu. Kama ulipewa hiyo. Hapa watu watatapika. Bila shaka. Mutatapika, embrace yourself for that. Yani be ready for that. I'm speaking from the bottom of my heart. Ni kile nasikia kwa roho. Niko complete kwa deliverance zote. Watu wanashangaa huyu jamaa ni yule. Huyu jamaa si yule, yule jamaa ni mwingine. Haleluya. Tuanangojea kidogo hapa ndio tumasae. Vitu zitakuwa zikitoka toka hapa. Haleluya. Barikiwa sana. Usiongope hata unaanguka hapo. Uko na mbaika? Trouser una. Usianguke kama una hizo. Agenda ule attendant akikuja atakuta tumeona sinema bila malipo. We, usianguke. Nimekusamea leo lakini kesho ukikuja utaokotwa hapo chini. Yes, karibu. Usiongope. Unasikianga kama utakuwa wazimu.
Ukweli.
Sasa hiyo naenda kutoa hiyo pepo ya wazimu kwa jina la Yesu bila ruhusa yako. Ninafunga mlango wa shetani kwa jina la Yesu Kristo. Yule alikuzaa na akakuzika, usiwi kuwa na maji ya Mungu. Hiyo madhabahu navunja kwa akili. Umetoka katikati ya kanisa ya Thunder na Lightning.
Ya kusikia haja na kwenda haja kwa barabara bila mtu na kitu, ya lami na ya kawaida. Saya in Jesus name. Rasaya, Rasaya, fire of the Holy Ghost. Shh. Kichwa tisa madhabahu ya pembe zote za nyoka zimevunjika kwa jina la Yesu, zimetoka chini, pembe sita na nyungu sita chini ya kitanda yako, na vunja hiyo na achilia fire kwa jina la Yesu kwa mwili wako, kitanda ikaachiliwe, hizo nyungu hizo majini, na vunga shetani na kuchoma katika jina la Yesu Kristo. Risaya in Jesus name. Be touched. Be touched. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Take it, take it, take it now. Take it now. More, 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 more. In Jesus' name. Touch. Touch. Fire kwa jina la Yesu. Pokea ukombozi wako. Pokea ukombozi wako. Pokea ukombozi wako. Achiliwa, achiliwa, achiliwa. Saya. Shh. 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 Yeah. We kaa chonjo. Fire! Hiyo madhabahu ya masuburia imevunjika, hizo nyungu za majini na vunja, achiliwa na ukawekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Rahasaya mbado lahana ya barabara, na vunja lahana ya barabara kwa jina la Yesu. Tarmac Road, na vunja ishara hiyo lahana. Nywele zote zimeondoka kabisa. Thunder na lightning maiti. Achilia rainbow, toka kwa jina la Yesu. Hiyo silaha toka na ivunja rahasaya katika mikono, katika mdomo, katika meno. Achilia mifupa, embodari ya mifupa na meno, na vunja ishara kwa jina la Yesu. Achilia fire touch. Hey! Yes. Hiyo pepo ya punda ya nguruwe toka, roho ya nguruwe, funda, punda toka, punda toka, nyoka toka, saya saya. We. Eh? We. We. Eh? Watu walikuwa na shida. Eh? Yes. Laana madhabahu ya labor pain iliyekuiba ya mama, achilia fire thunder, saya saya rainbow na kata kwa jina la Yesu na kukatanisha na huyo mama in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Risia we shh. Na kusingira na damu Yesu, na kusingira na moto wa Roho Mtakatifu. Touch Holy Ghost, Holy Ghost. Take it, take it, more and more, more and more, more and more, more and more, in the name of Jesus. Yes. Wale watu walijenga nyumba ndani yako, nyumba ngoroba zilizojengwa kazaya, na zivunja na kubomoa kwa kichwa, kwa akili yote na kwa shingo, kila kazi ya kila kiungo narudisha, be restored kwa jina la Yesu, in Jesus name. Eh? What? I love you, I love you, Jesus, you are my savior. Eh. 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 Hallelujah. Pepo ya ulevi mwachilie. Hapa kuna mchezo.
Pepo ya ulevi na nasa, kata ya mazaya na vunja ishara kwa jina la Yesu. Rikazaya razi. Prophetess, umefungwa na Mungu, usiongopa pepo. Anasema usiongopa shetani. Hiyo ndio duma yako, hiyo uliitiwa. Vile mlikuwa na Jesus alikuwa na, ndio naona anaonyeshwa na Jesus mlikuwa hivyo. Alikuita hapo. Sasa you have to learn by practical and theory and spiritual by discerning. Vile tu Mungu alikuita tu. Hii ni ya Mungu, hakuna kupandisha kitu hapa. Haleluya. Pepo, madhabahu ya kupandisha pepo na vunja ishara, hakuna kupandisha pepo tena. In Jesus, na kuna kuabudu roho za wafu. Ris, mchungaji ametoka bila suruali ya ndani zote. Amina. We, ameenda. Jamani hatari we. Ameenda kwa mapua yako imewekwa huru. Yesu ni mwamba. Huyu ndiyo Mungu mlikuja kutafuta International Covenant Church. Nyinyi wote mko hapo nje, kujeni hapa tutoe hizi vitu. Mko na hizo vitu, siko nyingi. Mkuje tutoe hizi mavitu hizi, tutoe shetani kwa amani. Na wakaribisha wote kwa jina la Yesu. Sasa ni kutoa. Mutatoa pepo kwa jina la Yesu. Tulipewa hiyo neema. Free of charge, peana. Ndio naona sasa inafanya kazi. Pokea nguvu na utembee. Ama ulale tena. Unasikia kulala? Lala tena. Escort, escort. Presidential escort. Escort mpaka kwa kiti tafadhali. Ya. Usitetemeke, utaanguka tu bila habari. Mahali mjishikilia msianguke, mwanangolewa huko. Pu! Utapigwa ndablao kabisa, unainuliwa hivi. Nguvu yangu zile ya kubadilisha, zile ya avocado, ile ya avocado hizi ya nyanya na avocado zina mabiringani. Haleluya. Hii nguvu ni original, ndio naitwa nabii wa milele. Amina. Karibu, karibu dada, hakuna mtu, ni wewe. Usiongope, ni theater. Unaingia theater. Ai. Wangu nafurahia kukombolewa.
Ndio.
Yes, sasa ninaomba kwa jina la Yesu ukombolewe. Aya, ulifungwa vibaya, vifungo zote ulifungwa na shetani, nimezichoma na moto wa Roho Mtakatifu katika viungo zote za mwili na nywele, katika jina la Yesu. Toka kwa kitanda uliolalishwa na mapepo na shetani na wanadamu, toka kwa jina la Yesu. Nafunga silaha zote zikaondoke kwa jina la Yesu. In Jesus name, fire of the Holy Ghost. We. Pepo ya wazimu na vunja ishara hiyo madhabahu, ikuachilie ukaweko huru kwa jina la Yesu. In Jesus mighty name. Harabasaya. Mawe na chuma iliyowekwa katikati yako na baba na mama wakizaliwa na miti yetu duniani musianguka, na ichoma na kuikata, na ichoma kwa jina la Yesu. Fire! Shh. Touch. Touch. Toka kwa hiyo laana ya labor pain ya baba na mama, na vunja ishara kwa jina la Yesu. Hiyo kio madhabahu na vunja uganga, urogi na uchawi, achiliwa laana ya kifo na mauti, na vunja ishara kwa jina la Yesu. Risia. We. Kivua ya nyoka na sumu ya nyoka ya kula kama CO2, hiyo madhabahu ndani ya kifua na nywele, na vunja ishara usiku na mchana, hiyo madhabahu na vunja kwa shingo, achiliwa kwa jina la Yesu. Ris rabas risaya ris rikabosa rabasaya rasaya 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 rasaya, touch. Damu ya Yesu Damu ya Yesu, damu ya Yesu, touch Holy Ghost. Shh, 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 shh. Achiliwa, achiliwa, toka kwa hiyo tumbo maiti. Na vunja tumbo maiti, na vunja tumbo maiti kwa jina la Yesu. Achiliwa kwa hiyo tumbo ya nyoka, tumbo ya nyoka maiti. S, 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 s. Marahasaya. Navunja madhabahu ya mwamba uliokanyangishwa, mwamba saya saya. Shh, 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 shh. Laana ya madhabahu ya kutahiriwa, achiliwa, achiliwa na mizizi yote na katakata. Fire! Shh, shh, yeah! Shh. We. Ai. Yes. Laana ya kuavya mimba kwa mchanga kama maiti na mwanamke, na vunja ishara na kufunga mlango wa shetani kwa jina la Yesu. Imani maiti na vunja ishara, imani maiti, kila madhabahu imani ya shetani maiti ya kifo na mauti, na vunja katika hiyo mikono, na vunja kwa miguu kwa jina la Yesu. Fire, touch Holy Ghost. Ai. Laana ya chuma na vunja kwa jina la Yesu. Achiliwa kwa jina la Yesu. In Jesus name. Laana ya pesa ninavunja, laana ya uchawi ninavunja, laana ya uganga navunja, kila pingu ya maisha madhabahu navunja kwa jina la Yesu. Be free kwa jina la Yesu. Rikasaya, not yet. Rasaya, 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 razi, uko free kwa jina la Yesu. Na kufunika na moto wa Roho Mtakatifu kutoka kichwa hadi miguu. Takaswa, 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 takaswa. Hakuna ajali tena, hakuna kuangukiwa na mawingu ya maiti. Na vunja ishara ndiyo hiyo. In Jesus name, fire. Shh. Pepo ya wazimu na vunja ishara. In Jesus name, the hand has come. You are free kwa jina la Yesu. Huyu ameachiliwa kabisa kuanzia leo na milele, ako free in Jesus name. We Usa Rabasaya, kuna uchungu unakushikanga, uchungu mbaya sana.
Ni ukweli.
Ninavusha lahana ya viganja vya mikono na mikono na kucha na katakata hiyo madhabahu na upanga Roho Mtakatifu zaya na kufunika na damu ya Yesu. Achiliwa mwamba wa shetani, toka, pepo imetoka, uganga umekufa kwa koo, uganga kwa koo uliomeza, kifua maiti, toka, ishara ya maiti yote toka ndani yake. Rasaya ris la chuma uliowekwa katikati ukizaliwa na ikatakata na kuchoma na moto wa Roho Mtakatifu. In Jesus name. Wizi no tunafunga mlango wa shetani kwa jina la Yesu. Achiliwa, achiliwa in Jesus name. Risaya, risaya, rikarahasaya, ris, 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 gasaya, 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 rikasaya. Touch. Holy Ghost, Holy Ghost, kwa jina la Yesu. The name of Jesus. Be set free, be delivered, be touched by the power of the Holy Ghost. In the name of Jesus. Ris, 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 ris.
Laana ya mizizi ya maiti na vunja ishara ukachiliwe ya miti ya kike na ya kiume, achiliwa kwa jina la Yesu. In Jesus name. Rasaya Mahasaramazi Rikasaya Urahasaya. Uko sawa, umepona. Itakurudia tena. Madhabahu ya magonjwa imevunjika kwa jina la Yesu. Ramasaya. Mapua sijui inakuanga na nini yako?
Kweli.
Inakuanga
Saa zingine inajifunga ama nini, makamasi inakuwa mingi.
oh. Ninavunja laana ya lepa peni maiti ya chuma na mawe katika hiyo mapua, achiliwa kwa jina la Yesu. Rakasarabasaya. Be touched, Holy Ghost, in Jesus name. Achiliwa miguu na mikono iachiliwe yote kwa jina la Yesu, kutoka kichwa hadi miguu. Be released kwa jina la Yesu. Be delivered kwa jina la Yesu. In Jesus' mighty name. Rasaya. Not yet. Saya. Lightning, thunder. Na vunja katika kichwa na nywele. Achiliwa Rasaya. Shh. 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 Laana ya kulazwa hospitali kwa hospitali iue imevunjika hiyo sauti na kimya in Jesus name. Dada umepona, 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 you are free. Sasa uko sawa, umefunguliwa. Bwana akubariki sana. Karibu. Shetani uliomeza Zayarabasaya. Kuna wakati unasikianga mwili hauna nguvu, naishiwa na nguvu.
Ndio.
Yes, nafunga shetani uliomeza, nimemchoma akili na sauti yake na kimya amekufa. Kuanzia dakika hii huyu shetani ni maiti, na mvunja akili yake na macho, na vunja kucha zake, viungo zake zote, na funga na kuchoma na moto wa Roho Mtakatifu, na achilia fire kwa jina la kutoka kichwa hadi miguu, na kufunika na damu ya Yesu ikukomboe na ikuweke huru kwa jina la Yesu Kristo, in Jesus name. Rakazaya. Tumbo inakuanga aje?
Nakuanga na shida like sometimes huwa inaniuma sana na sijuangi shida gani, but siku ingine nishai lazwa hospitali juu ya tumbo na haikuonekana ni nini ilikuwa shida.
Zia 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 sia sia. Rahasaya rasaya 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 rasaya. Shh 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 shh. Shh. Laana ya msalaba wa shetani na vunja na kaburi yake kwa jina la Yesu, achiliwa na mawe na chuma in Jesus name. Shh. Sangine unasikianga kama ni kuna mtu anavumua kwa kitanda yako,
Hadi nasikia kama marashi, nasikia marashi yenye ni different.
marashi inakuja hapo.
Yenye ni different.
Ndio hao anaitangwa wazee, wanakujanga kutembea. Rasaya wameenda bye bye, wamesema tumeenda, tumekuacha, tumeacha kukuoa, tulikuwa tukuwe na ajali, tulikuwa tuchome nyumba yako na tulikuwa tuoe kitanda yako usiwe yolewa. Ndio walioa, ndio wanakujanga hapo marashi hapo, wanakujanga kuoa hiyo kitanda, lakini sasa uko huru, uko free kabisa. Hiyo tumbo imeachiliwa leo. Karibu, karibu dada.
Yara Masaya. Saa ingine kula na kunywa ni shida dada.
Ni kweli.
Okay. Mapua yako ya roho na kawaida iliibiwa kuwa mwanamke na kuwa mwanaume na ukafanywa kuwa mermaid. Mermaid spirit. Na vunji ngome ya mermaid kwa jina la Yesu. Kutoka kichwa hadi miguu achiliwa na ukapandwa njiwa ya chuma ya kuua Mungu kama maiti. Na vunja ishara hiyo madhabahu kuua njiwa na mwezi wa Mungu, achiliwa kwa jina la Yesu. By the fire of the Holy Ghost, touch. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, fire! Asaya, asaya. Alafu kuna uchungu na maumivu zinakuanga kwa laini ya mikono, karibu mwili wote sometimes.
Kila mara.
Hey, naitango cruciating pain. Na vunja ishara kwa jina la Yesu. Naomba ukachiliwe na ukawekwe huru kwa jina la Yesu. Rasi madhabahu ya maradhi na magonjwa, madhabahu ya maradhi na magonjwa na vunja, achiliwa katika kucha in Jesus name. Risa rabasia. Rahasaya, rasaya, rasaya, rasaya. Alafu unasikianga kunyongwa. Rasi.
Ni ukweli, hata naweza nyongwa tu, ni kama hewa inaninyonga hivyo.
Unasikia unanyongwa hivi. Yes, rahasaya, rasaya, achiliwa na ukawekwa huru kwa jina la Yesu. Uko huru. Imeenda, utainyongwa tena. Mungu akubariki. Ramasaya rasi. Thank you Jesus. Kuna wakati unasikianga unaishiwa na nguvu pia mwili wote.
Ya, ni ukweli.
Nguvu zinaisha kabisa na hujui utafanya nini. Rasaya. Laana ya macho maiti, alama ya macho maiti ya shetani na chapa ya macho ya shetani, makaburi na covenant, na vunja katika mbega, toka katikati ya choo katika jina la Yesu. Ukijengwa kila kitu duniani, hakuna chuma chako cha mbega, zote zitakuwa zinalinda wanawake wafanye mapenzi. Anasa kasarabasaya, touch fire in Jesus name. We. Shh. Unashikangwa na homa mbaya
Saa zingine.
na mapua. Arasaya, umepona, imeenda, imetoka. Ilikuwa hivyo. Mungu akubariki sana. Umetoka kwa laana ya umasikini wa wokovu na Kristo. Rasaya. Kuna wakati usingizi unapotea sana. Ukitaka kulala usingizi hakuna.
Ni ukweli. Karibu kila siku. Karibu kila siku.
We. Kila siku nani alienda na usingizi wako? Namba ya usingizi na majina ya usingizi na viungo zile za kulala ziliibiwa, zikakuwa kitobu ikakatwa, hakuna usingizi tena. Zaya mashaya na vunja ishara na kufunika na blood of Jesus. Number 2, umetoka kwa laana ya matanga na mazishi katikati ya chuma na mawe ya baba na mama imekufa ya kutaka kukunyonga na kuua. Na vunja ishara hiyo. Rika kasaya. Usingizi umerudi kuanzia leo na milele. Majina ya kulala na jina ya usingizi na ya kulala imerudishwa kwa jina la Yesu. You are free in Jesus name. Uko sawa. Imerudi. Kuna wakati unasikianga kiu na njaa isiyo ya kawaida.
Ni kweli.
Inakuwa too much.
Hii ni laana ya mwalimu akisomesha pale, ako mbele ya watoto wanafunzi, akisikia njaa na kiu kwa sababu anasomesha na hawezi kunywa maji. Inakuanga ni ukikuja mahali kuna watu wawili watatu wakufe wote umbaki wewe. Na vunji laana ya kiapo. Namba 2, umetoka katikati ya wakora na watu waliyekufa. Ulipewa silaha ya mchanga ya shetani imeondoka, na ya mawe na chuma umeachiliwa. Kuna siku utakula mchanga, yaani ni kufa. Kuna kuuawa kupitia kuabudu Mungu. Na unyishara umaskini usio wa kawaida umeondoka in Jesus name. You are free. Umeachiliwa. Karibu ndugu. Ramasaya. Kuna wakati unasikianga unajisikia upike chakula lakini hujui kupika vizuri, sijui nini. Yani unasikia kupika lakini uwezi, yani hujui. Sasa unashindwa utafanya nini? Uko hapo katikati sasa, ndailema hii.
Ni ukweli.
Ajui kabisa, kuna kataa kabisa. Jamaa anataka lakini sasa ajui aanze wapi. Hiyo sasa formula hakupata. Zingine alipatapata lakini hiyo hakupata kabisa. Haya, Rasaya. Wakati mtoto shetani anaanguka kwa mama shetani na baba, ilifanywa kuwa shingo yako na kichwa na mwili mzima utakuja kunyang'anywa kujipikia chakula na kujishara. Na ukikula chakula imepikwa na watu wengine utakuwa ukilipa na miaka yako ya kazi 55 years. Na vunja ishara hiyo. Namba 3, umetoka kwa laana ya kuibiwa kuwa mwanaume katika kalamu na kitabu, na vunja ishara kwa jina la Yesu. Namba 4, umefungiwa mlango usiwi kuwa na laana ya kuabudu na kutoabudu Mungu kwa sababu kuna njua kwenu ambaye inasanga na shetani karibu na njia, karibu na kaburi, karibu na kila kitu. Na vunja ishara, mashetani wamekufa wote na umefunikwa, usinyang'anywa kazi tena na kitanda na kiti ya shetani. Imevunjika hiyo madhabahu kwa jina la Yesu na kufunika na damu ya Yesu, ukaachiliwe na ukatakasike kwa jina la Yesu. In Jesus name. Risa Ramasia. Ris, kichwa kimeondoka. Kuna kudungwa kisu kupitia mtu kupewa silaha ya kuharibu watu wote duniani. Ameharibika kichwa, ameharibika kuona, kusikia. Mashetani wamelaaniwa in Jesus name. Uko free. We. Sasa umejua kupika chakula. Utajua. Hai. Rahasaya rasaya. Kuna wakati ukiwa hujaolewa ulikuwanga na hasira, hasira mbaya sana, na unaijua wewe mwenyewe.
Ni ukweli.
Hii ilikuwa hasira mbaya sana ya huko. Sasa katikati ya moto ule utasimika wa mtu wa Mungu na ule utasimika ya mtu wa shetani katika macho na mwili mzima, uso wako roho na kawaida, hakuna kufungiwa kuwa na Mungu kwa sababu Mungu ako kwa njua sote na kila kitu. Namba 2, majini zimekufa. Alafu namba 3, wazimu umekufa katikati yako na rufu ya nyumba na kila kitu. Roho ya wazimu imelaaniwa katika nyumba yako, utaikuwa na wazimu tena, na mlango wa kwenu wa kukuzuia kuwa na Mungu umekufa na uko huru. Bwana amekulinda, umekombolewa, hii hasira imeondoka in Jesus, umepokea amani. Imekaa hapo sana. Na hii hasira iko na umri mkubwa na miaka karibu 6. Yaani inakuanga juu sana. Yes, karibu karibu karibu. Hala masaya. Lahasaya. Kuna saa ingine unaamuanga kunyamaza.
Ni ukweli.
Na unanyamaza sana. Unaweza kabisa. We. Haya, katikati ya matiti yako na ya mama na baba na watu wote duniani, nafunga mlango wa kifo njali na choma na kufunga kwa jina la Yesu. Fire of the Holy Ghost in Jesus name. Silaha zote zimechomeka za mizizi ya miti ya kuharibu wokovu wako, na katakata hiyo laini kwa jina la Yesu. Alafu unaishiangwa na nguvu ya mwili.
Ni kweli.
Na unatakanga kuimba ukicheza cheza peke yako. Kwanza saa ile kwa nyumba hapo unazikwendanga sana. Unakuwa na time yako hapo unazunguka zunguka, lakini watu wakikuja unajifanya ulikuwa tu hapo tu. Sasa umepona. Sasa utakuwa ukicheza vizuri na unapona na unalindwa, alafu unabarikiwa. Umaskini wa kucheza na kuimba umeondoka kwa jina la Yesu. You are set free in Jesus name. Uko sawa? Bwana akulinde.